Karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimekuja nyumbani ambapo anapatikana Amri na nimeamua kuwaletea mrejesho wa leo hii ili muweze kujua maendeleo yake kwenye pande zote. Sehemu ya kwanza, ukimtazama vizuri kabisa unaona vidonda vyake jinsi ambavyo vinazidi kukauka kwa kasi sana. Ingawa bado ni vikubwa kwa nje vinaonekana, lakini vimekauka kabisa, yani vinaonekana vinaenda kupona. Ukitazama kuanzia eneo la usoni utaona, lakini pia hata magamba yanavuka. Kuna sehemu unaona kama kuna wekundu hivi. Huo wekundu ni sehemu ambapo tatizo limekauka kabisa, kiwango ambacho ngozi yake au sehemu yake ya vidonda inaanza kutoa magamba, na hiyo ni ishara nzuri kwamba inaenda kuacha tu madoa, wakati huo vidonda vyote vinaendelea kukauka katika hali nzuri. Ukinyanyua kidevu pale, unaona, nyanyua. Ukitazama kidevu unaona jinsi ambavyo huko chini palivyokauka sehemu zote kabisa, lakini ukitazama mdomo kwenye lipsi, ukaangalia puani na sehemu za pembeni mwa pua, utaona jinsi ambavyo vidonda vimekauka. Ukiachana na hilo, hata mikononi, kifuani, vidonda vimekauka ingawa vimeacha alama kubwa sana. Bwana Amri, mambo vipi?
Mambo safi za jioni.
Safi, uko poa?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Nimekuta umejichimbia ndani.
Nimepozi hapa natazama zangu TV huku nasikiliza maumivu yangu ya vidonda vyangu. Namshukuru Mungu. Mawazo kidogo, mziki kidogo, basi wote vinakwenda sawa.
Naona maendeleo ni mazuri.
Maendeleo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Vidonda vinazidi kupona kwa kasi.
Vidonda vilikuwa kwa kasi kutokana na dawa ninazotumia.
Umepaka dawa gani? So naona kama kuna kama kijivu kijivu.
Kuna dawa moja hizi ni za asili, naona natumia dawa ya kizungu na za asili. Kote kote tunatakiwa tutumie huko. Na hii naona kama ni nyeupe, ni dawa moja nasikia imechanganywa na karanga. Ina mafuta fulani hivi. Ukishapaka ile pale ngozi ni inajibuba kidogo kidogo, ngozi yenyewe inafanya nini? Inaanguka.
So hiyo dawa kwa ajili ya nini yani?
Hiyo dawa kwa ajili ya ngozi. Kuweka ngozi yangu kuwa vizuri.
Okay. So kwa mazingira haya sasa hivi unavyoona, maana yake ngozi itakuwa sawa.
Nitaendelea kutumia na jitihada zangu za dawa, maana dawa ni jitihada. Ukiwa na jitihada kwenye dawa basi lazima utatoboa. Ukiogopa dawa basi huwezi kutoboa. Ndio.
Lakini kwa ujumla hali yako unaionaje mpaka sasa hivi, utofauti wa mwanzo na sasa?
Utofauti wa mwanzo na sasa kwa kweli sio mzuri. Utofauti wa mara kwanza ulikuwa ni mgumu na ulikuwa ni mbaya. Lakini wa sasa hivi ni mzuri kwa sababu napambana na naweza na kila kitu. Kwa hiyo ni hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jitihada ya kwanza na sasa hivi na kuelekea ni upande wa pili. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sawa. Na sehemu gani ya mwili wako sana sana bado inakutesa kwa sasa hivi?
Sehemu ya mwili wangu inanitesa kwa sasa hivi ni sehemu ambayo ya makalio. Sehemu ya makalio na sehemu ya huku kwa wanaita wenyewe garden. Ina maana garden ni sehemu ambayo kila mtu anapumzika. Ndio sehemu ambayo inanitesa kwa sasa.
Kivipi sasa hizo sehemu mbili zinakutesa?
Yaani kuna asili ya vidonda fulani vimetoka kama vipele. Kwa hata kifikia stage ya muda wa kulala, nikiamka vinakuta ile vipele vinasia na nguo. Kwa hiyo akipata unafuu kupona haraka.
Sasa hivyo vimetoka kipindi hicho ambapo unatumia dawa ama kabla ya?
Ni kipindi hichi ambacho nimeanza kutumia dawa zile kasi ile ya kwanza. Kwa hiyo ndio kama ndio imemalizia malizia.
Na sababu kubwa ni nini? Sababu ni huu ugonjwa ndio vile vidonda vyake, ama labda ni tofauti na hichi ambacho nakiona? Kwa sababu nikitazama kwenye mwili wako naona ngozi yako inazidi kukauka, ingawa bado kuna madonda makubwa yanaonekana maalama, ila vyote vimeshakauka. Kwa nini vya huko vyo vibichi?
Hivi vibichi kwa sababu ni sehemu ambayo iliyojificha. Muda mwingi unakuwa umevaa nguo. Ina maana sivai suruali wala pensi, mara nyingi navaa tu shuka za kanga nikachukua nikajistiri. Ina maana nikisema nivae nguo yote ilikuwa ngumu basi najitesa mwenyewe. Lakini kama sehemu ya mikononi, usoni, muda mwingi hewa inapiga. Ila hizi sehemu za siri ambazo zimejificha inakuwa ni ngumu. Inapona lakini inachelewa kwa kiasi chake. Ndio.
Sawa. So kuna maumivu yoyote unayapata mpaka sasa hivi?
Maumivu ni kipindi hiki cha baridi. Wenyewe wanasema kwamba kama kipindi cha baridi misuli, mishipa ya damu mingi inakuwa inasinyaa.
Basi kwangu mimi ndo nakuwa ile kuna muda yafikia hata alfajiri inakuwa ina tight. Miguu inakuwa nataka wala niinuke na kwa muda mwingine nakuwa nashindwa. Kwa kuwa mimi ni mtoto wa kiume basi najikaza, naenda hivyo na naugulia maumivu yangu, nafanya mambo yangu, basi mambo yanakaa vizuri na narudi kitandani kwangu nakaa natulia. Ndio.
Na ni sehemu gani ya mwili wako ambayo inapona kwa haraka sana tofauti na vile ulivyokuwa umedhani?
Sehemu mwili wangu ambayo ninasema inapona kwa haraka ni sehemu ya uso. Sehemu ya uso ndio ambao uso uliharibika vibaya sana mpaka kila mtu alikuwa ananiogopa. Lakini sana sana sehemu ya uso inapona haraka sana kwa sababu tofauti na vile mara kwanza na sasa hivi. Sasa hivi ngozi yangu kweli inarudi kwa mbali. Na ukishachukua mafuta ninayopaka basi ile ngozi zote fanya nini? Inajibua. Kwa kuwa uso tofauti na ngozi zingine. Ndio.
Ukiachana na hizo dawa unazopewa hizo kwa ajili ya matibabu, kwa sababu kuna vidonge umesema vya kunywa na sindano zake, kuna chochote labda unaweka usoni na ndio maana inafanya unapona haraka zaidi?
Kuna dawa zipo za kupaka usoni, mafuta natakiwa nanunua. Sio mafuta ni mafuta, kuna mafuta yake special. Ndio wanapaka kwa ajili ya ngozi kukaa sawa. Ndio.
Sawa sawa. Na mzunguko wa kwanza wa dawa umeshaumaliza, ambapo ni dozi sasa, na ile dozi haikufanikiwa kupona kabisa. Nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Sasa hivi tumeanza mzunguko wa pili. Mara mzunguko wa kwanza nilichoma sindano 8 na vidonge. Mzunguko wa pili nimeandikiwa sindano 10 na dawa, na bado dawa zingine siko njiani, zinakuja kwa ajili ya matatizo niko nayo. Ndio.
So maana yake nyinyi mnakuwa mnarudia dozi mara kwa mara mpaka utakapopona, si ndio?
Tuliongea na wewe daktari, tukamwambia daktari, ushatuchoma hizi hapa, tumeona unafuu wake. Kama kuna uwezekano basi fanya exchange, kama kuna dawa nyingine basi za kuongezea kusudi kama ni hii sumu tuiue kabisa. Akasema ipo. Basi akanibadilishia kwa nimeandikiwa sindano 8, sindano 10, nikichukua na vile vidonge, basi ndo ninavyotumia kumeza na vitu vingine vingine kwa ajili ya kuweka ngozi sawa.
Kwa kipindi hichi ambacho unapambania afya yako ukiwa hapa ndani, ni sehemu gani sana sana ya mwili wako ambao unaitazama muda mwingi sana?
Sehemu nitazama muda mwingi sana sana ni sehemu zangu za siri. Sehemu zangu za siri naziangalia sana kwa sababu ndo sehemu muhimu na sehemu nyeti. Ina maana kama kitapotea eneo tukio hili, labda ikasema da haya madonda nitafune. Kuna vitu vingine hata vikatafuna afu kakuta yule bwana anapotea. Lakini nikilala, nikiamka, nikienda chooni, nikifanya hivi, lazima nimwangalie mjukuu wangu hapo yupo. Je, anaendeleaje? Nashukuru hata yeye naye kuna sehemu zimekauka.
Ameshaanza kupona?
Ameshaanza kupona, ila kwa umba kwa hili joto na vitu hivi ninavyovaa mara kanga hivi mara kuvaa hivi, kwa hiyo natakiwa nipate hata sehemu niwe tu, lakini sasa inashindikana. Muda mwingine anaweza kaja mtu hodi, fulani yuko huku bwana, hivi hayupo hivi na hivi, basi kwa siwezi kukaa bila nguo muda mwingi.
Si unajifungia tu?
Nataka anajifungia muda mwingine, hata mama mzazi akawa anakuja, maana yeye ndio msaidizi wangu. Ndio.
Sawa sawa. Na toka tumefanya kipindi ama tumefanya vipindi, watu wamekuwa wakitazama kwa kasi kubwa sana. Ni mamilioni ya watu wamekutazama na wameguswa sana na tatizo lako. Kwa upande wa serikali, kuna namna yeyote labda wamekupigia simu au labda wamefika hapa kuja kuangalia namna gani wanaweza kukusaidia? Kwa sababu pale unaposema kwamba huu ni ugonjwa ambao homa ya nyani, maana yake ni ugonjwa ambao kwa kawaida unatakiwa ukiwa tahadhari kubwa, ikiwemo kuwekwa hata sehemu maalumu ili uweze kufanyiwa matibabu, na ni chini ya uongozi wa serikali kwa ujumla, si ndio? Hawajakupigia simu labda kuja kujua hali yako ama kuangalia namna gani wanadili na wewe kuweza kuhakikisha unapona na watu wasiupate wengine?
Walitupigia simu, ilikuwa siku ya Ijumaa, wakatupigia simu tukaongea vizuri, kina nani, sisi ni watu kutoka sehemu fulani, tunataka kufahamu huyo mtu anapatikana wapi. Nikawaelekeza pamoja na mzazi wangu akawaelekeza. Basi ilifika siku ya Jumamosi, wakafika wadada wawili wakajitambulisha, wakaanza kuongelea nje, maana mimi niko zangu ndani. Basi wameongea ongea dakika kadhaa, wakaingia chumbani. Kuingia chumbani wakanikuta mimi nimekaa zangu, habari yako? Salama, mzima, mzima, endelea safi, vipi maumivu? Kidogo nafuu. Sisi tumetoka sehemu fulani, tumetumwa na mkuu fulani aje tukuangalia hali yako jinsi ilivyo. Nikamwambia haina shida, nitizameni. Wakaniangalia wakasema ni sawa. Ngoja turidhishe, tuchukue na picha tukupige, tumpigie huyo mkuu alituma tuje kufanya nini? Kukuangalia. Nikamwambia haina shida, akampiga picha. Dakika kadhaa akamtumia yule mkuu aliyowatuma. Mkuu akamwambia ni kweli Picha ya kwanza na sasa hivi ni tofauti. Inaonekana kijana anajitahidi kwa dawa na jinsi ya kujitunza. Anaendelea vizuri. Cha msingi mwacheni. Kama hali itabadilika huko usoni, basi mzazi wake ambebe, asihofi, amlete hospitali ya Temeke. Ndio.
Sawa sawa. Hawajakupa dawa zozote, wamekuruhusu uendelee kupata matibabu ukiwa hapa nyumbani na kwa huduma zile ambazo unazipata.
Ndio, hajanipa dawa zote. Mnapea tu mama jitahidi, ambaye ni mzazi wangu, fanya inavyotakiwa. Na kweli tuna jiki, tuna dawa nyingi za kufuria, masabuni, manini. Tunashukuru Mungu. Kwa upande wa pili naye mzazi wangu naye anafanya na mlila, anafuria gloves. Umeona? Mimi mwenyewe natumia maji kuoga na masawa ya madeto ya sabuni, mafuta nazi, nikiona ngozi yangu sasa nachukua na paka, basi ni kitu hicho. Madi kuweka ngozi yangu kuwa salama. Ndio.
Kwa namna yoyote, kuna sehemu ambayo inakukera sana kila ukiitazama?
Sehemu inaonekana kwa sasa hivi ni sehemu ambayo asili. Hii ndio inanikera kwa sababu unajua hii sehemu pakiwa pamekaa vizuri pana raha yake. Hata usingizi ukilala huwezi kujisikia tofauti, lakini pakiwa na dosari kidogo tu basi lazima utakuwa na nini? Huna amani ya moyo kupitia unakaa unafikiria kinachoniuma hichi ni nini? Je, hii hasara hii itakayofika mpaka sehemu fulani. Hivi mfano hii hasara imeingia mpaka kule kunakotakiwa. Kuna raha ya maisha duniani? Yote unakuwa unajiuliza mwanadamu hayo hayo. Ehe. Basi unasema kikubwa haina shida, Mwenyezi Mungu ndio mpambanaji kwangu mimi. Atanisaidia kwa jambo nalitafuta. Ndio.
Sawa, ukiwa unaongea kama unamumunya maneno, kuna shida yote mdomoni?
Shida sina, ila tuna kama kifua kimenianzia juzi, ila kuna dawa nakunywa. Japo naumwa niseme kwa Mungu napenda maji baridi na vitu vya majuisi majuisi. Ndio tatizo ni hilo.
Si unajicontrol tu unaacha.
Kwa kweli siwezi. Napenda sana juisi. Kuna dada mmoja namwagizaga juisi ananisagia huko special. Ananunua matunda yangu ananiletea asubuhi, ananigandishia, basi ile chupa la lita 1.5. Mpaka ni saa 4 mpaka saa 6 lenyewe halina kazi. Na nikiona mtu kana maji baridi nampa kinipe kikombe changu na kunywa. Kwa hiyo ndio hicho kitu kinachoniuza. Labda nijicontrol niache kuanzia leo.
Yaani unapunguza tu yasiwe baridi sana mpaka inakuwa barafu.
Basi napenda sana vitu vya baridi, huwezi amini ndugu yangu.
Na kwa upande wako hauwezi kuviacha.
Hakuna anayekataa kitu kizuri, cha moto na cha baridi, cha baridi kizuri. Cha moto utasema hata uko mfano mko vitani, mkapewa chakula cha moto na cha baridi. Alipewa cha baridi atashiba haraka. Kwa sababu anajua ikipigwa filimbi basi ile bwana hayupo. Lakini kwa cha moto huwezi kushiba, lakini cha baridi kinasaidia sana.
Sawa, ndugu zako upande wa mama uliochangia nao mama, baada ya kuona hii habari na kusikia hizi taarifa zote, walirudi tena wakaanza kukusupport, si ndio?
Wameweza kunisupport.
Vipi kwa upande wa baba?
Kwa upande wa babangu, na ile clip imemgusa huko alipo pamoja na familia yake. Umeona, lakini ndugu zangu wote huwezi amini. Wote wamerudi, tuko pamoja, tunashirikiana kuinua jengo langu.
Okay.
Ndio.
So maana yake wanaenda vizuri, kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kipo sawa. Mpaka nakuwa na amani ya moyo sasa. Ndio.
Kuna utofauti wa maisha ambao unao sasa hivi na kipindi cha nyuma, ambao kwa upande huu kutokana na hili tatizo kukuweka hapa, kuna karaha fulani hivi unakapata, kuna vitu fulani ambavyo kipindi ulikuwa mzima ilikuwa sio rahisi kuvipata, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya hii hali unapata hivyo vitu, unafanya kama si kufanyiwa au kuvipata kwa wakati au kuchagua na nini. Natamani kujua kwa upande huu.
Kipindi hichi kweli ungo zambi. Napata hao ndugu simu haziishi. Wanakuja asubuhi na jioni, kaka vipi, kaka vile, kaka tunafanyaje? Kama itakuwa hivi tufanye hivi, kama itakuwa hivi tufanye vile. Basi ni amani. Umeona? Nasema ni sawa. Ndugu zangu nimewarudisha katika mstari wangu. Ndio.
Kingine taja wewe.
Kingine nashukuru Mungu nikizumu kwenye masuala ya msosi. Hey. Kwanza nina ndizi zangu na nyama, sio niziache huko nje. Kipindi cha msosi, uongo tambe nisiwe mnafiki, nakula. Leo mchana huu nimekula kuku mgumu ule kuku wagumu na ndizi. Ni mchemsho hali ya juu. Nimekula. Jana nimekula samaki jodari. Nashukuru Mungu, vitu ambavyo vya kuongeza wanga wanga mwilini kwenye mwili wangu basi vinapatikana kwa kipindi hiki sana. Chips mayai hizi nakula, mishikaki ya kuku nini. Nashukuru, tofauti na huko Ni kwa sababu
Maana yake hivyo vitu usingekuwa unavipata kipindi kile kama ungekuwa uko sawa. Yaani usingekuwa unavipata kwa wakati huo ukiwa uko ndani.
nisingevipata.
Kwa sababu gani?
Ni kwa sababu unatakiwa ile atasema nikanunue kuku 5,000. 5,000 yangu, lakini unaweza kuchukua simu bwana, oya mgonjwa namna kuku. Mtu hata akiwa anatakopa, basi hapo first ampikia yale. Na kweli mpaka mama mwenyewe mzazi anapewa darasa na watoto kutokana na hali yangu. Mama, kaka anaumwa, fanya hivi, fanya vile, fanya hivi. Nashukuru faraja napata mpaka naona amani ya duniani. Ndio.
Unajikuta umerudi kuwa mtoto tena.
Nimerudi kwa mtoto, nabebwa, japo sibebwi mgongoni, hata mikononi ananiinua, fanya hivi, fanya vile. Namshukuru mamangu, Mwenyezi Mungu azidi kumweka maisha marefu. Ndio.
Kuna vidonda viko kifuani kwako hapo. Hivyo maana yake umebandua bandua hivyo ambavyo tunaona ni vyekundu. Umebandua venyewe au magamba tu yalikuwa yanadondoka?
Hivi vidonda vinabanduka magamba. Kwa sababu kishapaka ile mafuta kuna kama ile pamba ile ninafanya kujipaka paka hivi. Kwa hiyo mafuta kisha nyekenya kisha kwa laini, basi ile ngozi inatoka. Ndio.
So maana yake kila kitu kinaenda vizuri.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Na hakuna sehemu yote inakupa wasiwasi.
Hakuna.
Sawa. Sawa, tukirudi upande wa pili, kwa babako maana yake anakupigia na mnaongea.
Sijaona simu yake. Sijajua kama bado yuko kwa nje alikoenda Kongo au Malawi, sijajua, au kama amerudi. Mimi kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mizali wa Tanzania wananiinua, wamenipa fimbo, natembea. Basi nao Tanzania ni baba zangu vile vile kama alivyo yeye.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, tumeanza kufanya vipindi vyako toka tarehe 7 mwezi wa 6 mpaka leo hii tarehe 17, maana yake ni siku 10 zilizopita. Leo hii ndo tunatimiza siku ya 10. Nataka nijue sasa ndani ya hizo siku 10 zote watu wamejitokeza wa aina gani kwako kwa ajili ya kukusaidia? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wamekusaidia kitu gani na kitu gani? Na kwenye pesa wamekuchangia mpaka sasa hivi bei gani? Na hii ni kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha watu ili waendelee kuchangia, wasichoke, kwa sababu kuna ndugu zao mamia kwa mamia wanaendelea kukuchangia.
Naweza nikasema nimepata kiasi kwa sababu nilikuwa sina hata cha kulalia. Kama unavyoona, nilikuwa nalala kwenye tuseme ni busati tu ndio nilikuwa nalalia hilo. Lakini nashukuru zile nilizo Watanzania wanitupia tupia, ndugu yao, kaka yao, mdogo wao. Nimepata, nimenunua. Nilikuwa muda mwingine nakaa ndani mpweke tu, basi malazi naongeza mara mbili, lakini sasa hivi nikijisikia sielewi, nawasha kidivi changu, nawasha redio, nikiona joto imenizidi basi nawasha feni yangu, basi na enjoy. Kutokana na nguvu ya Tanzania. Tanzania Mwenyezi Mungu awajalie sana, wana roho ya huruma kwa kutoa.
Sasa vitaji ambavyo umevinunua kwa sasa hivi
Nilivyovinunua vipi, yani TV 32, nimenunua redio sabufa inauza 95,000, redio sabufa.
na TV.
Nimenunua na TV 200,000, nimenunua na feni 50,000. Nikaja nikanunua vitanda vile wanavyouza mitaani 130,000 pamoja na godoro lake jumla kama 260,000. Yaani mpaka sasa hivi naweza nikasema hesabu nilochangiwa kama milioni 15 ndio nilipata katika kuokota okota. Basi hiyo ndio pesa nilikuwa nimeshika mkononi kwangu. Nawashukuru wote, wa baba, wa mama, wa kaka, walikuwa watoto, wote waliogusa na tukio langu mimi, na bado wanaendelea kunitupia tupia visenti. Nashukuru kwa sababu pesa sio ndogo. Naombeni tena, livaeni tena hili jambo langu mimi kama mlivyolivaa hapa nyuma. Basi tumalize hii safari yangu, nipate kukaa sehemu na mimi nipate kumshukuru Mungu na kunywa maji kwa amani, niwe kama wenzangu, nitafute na mimi kibarua changu nipate kuanza maisha mapya. Ndugu zangu wa Tanzania, nisaidieni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.